Haleluya, watu wa Mungu. Muda huu ni saa 6 na dakika chache kuelekea siku ya Jumatatu. Nimeona nilete kaswali haka kidogo, au nilete hoja hii. Kwa nini waimbaji na wanakwaya hawaleti mtetemo kuanzia kwenye kanisa lao na kwenye jamii wanamoishi kuiondoa dhambi? Au kwa nini wanakwaya hawaleti utisho wa kusababisha dhambi itoke kuanzia kanisani kwao mpaka kwenye jamii wanamoishi? Au nikurahisishie niseme sababu zinazosababisha wanakwaya wasiwe na mtikisiko, yani wasiwe na utisho wa aina yoyote, wasiwe na faida yoyote kwa kile wanachokiimba. Jambo la kwanza, hawana maombi. Wanakimbia kabisa maombi. Wanakimbia maombi, mimi nakwambia. Wewe mwambie mwanakwaya, mwambie tuimbe pambio hapo dakika 20. Zinapigwa wimbo moja tu, nakwambia step zote zinatoka. Ila mwambie tuombe. Zikiisha dakika 3 bingwa. Dakika 3 zikiisha bingwa. Zikiisha dakika 3 huyo bingwa. So, niseme sana. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 42. Unasema, maana watasikia habari za jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba kuelekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kadri atakayo kuomba mgeni huyo. Watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe. Kwa hiyo hapa maombi ndio yanasisitizwa, awe ni mtu mgeni awe mwenyeji, mradi anataka kuwa kumcha Mungu. Mwimbaji yule lazima ahitaji maombi. Huyu ni Sulemani anasema watu, mtu yote akija, hata kama ni mgeni, kama kuna jambo limemkuta, akiomba, anataka huduma, ataomba. Kama anataka sijui uchungaji, anataka nini, lakini awe ameyaweza maisha yake kwanza kwa kumwomba Mungu vya kutosha na kufanya kazi. Yaani kazi, ibada, maombi. Kazi, ibada, maombi. Mbona msisitizo wa maombi? Mstari wa 30, mstari wa 35 ule ule B inasema kama wakiomba wakikabili mahali hapa. Kwa hiyo lazima aombe. Kama ataomba, kwa hiyo mwimbaji kama ataomba utisho utakuwepo. Kama hataomba utisho haupo. Utisho hauwezi kuwepo. Utaimba tu na kupigia makofi na kukurushia hela pale mbele. Mwisho wa siku hakuna ulichokifanya. Wewe mwenyewe ukikaa peke yako unajuta. Hivi kwa nini haya yamekuwa haya? Unajua maombi hapo hamna. Jambo la pili, wanaingia kwa mkumbo, wanaingia kwa mkumbo kwenye kuimba. Luka 9:23. Luka 9:23. Luka 9:23. Luka 9:23 inasema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Anasema akawaambia wote, mtu awaye yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Wanakwaya wengi wanakimbia kimkumbo, wanaingia kwenye kwaya na waimbaji wanaingia kimkumbo. Bwana mimi nikaimbe, Bwana mimi nikaimbe. Akishaingia huko yeye anaingia kimkumbo, sio kwamba amejikana kwamba liwalo na liwe, naenda kumtukuza Mungu. Ndio maana hazina mtetemo wowote. Unafuata mbuluzo wa kenge. Tamkuta chatu mbele na kwambia spidi utakayotoka hapo. Mungu tusaidie. Yaani hapo Yesu ndio zimesema anaenda kimkumbo, maana yake hataki kujikana. Yaani yeye mwenyewe hataki. Ila anasema together tunawakilisha, anataka kuwa wengi. Kwa hiyo tunaimba vizuri. Sawa, mnaimba vizuri. Wewe kwa Mungu unatambulikaje? Twende sentensi nimesema wanapenda vizawadi. Mithali 15 mstari wa 27 unasema apenda achukiaye zawadi ataishi. Mithali 15:27, achukiaye zawadi ataishi. Kwa wanapenda vizawadi, wanataka waimba kwaya au waimbaji na waimba kwaya. Wanataka wakiingia huko ndani wakiimba imba, wakivuma vuma, nyimbo za kwanza zinakuwa na upako sana zile, maana zinakuwa kwenye maombi. Akishaendelea mbele hakuna kuomba. Yeye anatembea kwa sifa. Anatembea na CD jeuli kibao, anajiita yeye mtumishi. Unasikia maombi hapo hamna. Zawadi.
Sasa hata ukiona unaimba vizuri kabisa, zawadi haziji. Ila ukianza kupotoka kidogo, kuchepuka kutokana na msimamo wa mwanzo, unaanza kupunguza, mimi nakwambia watakupatia zawadi, hela nyingi pale zitafurika pale mbele, utasema huu ndo upako sasa, hapa Mungu ndo ameshuka hapa sasa. Alafu atakwambia Mungu ameniona, nakwambia Mungu ameniona leo, upako umeongezeka. Kumbe pale wanakuwekea hela ili waje wakudhibiti, vaa hivi, nyoa hivi, weka denge hivi, chonga humu hivi, weka kidevu, sijui tengeneza kikware, yani ujipake nani kama kware, tengeneza nyusi si na nini ili upendeze. Kumbe hapo hela hizo zimekuwa ni mtego wa kubomoa. Waswahili wanasema utakula ulikopeleka mboga. Mungu tusaidie kwa kweli. La tatu, la kwanza sema hawataki maombi. Jambo la pili, hawataki kujikana, wanaingia kimkumbo. La tatu, wanapenda vizawadi. Hilo zawadi za wagharimu watu. Ebrania 13:7 tumesema hawataki msisitizo utakatifu. Ebrania 13:7 hawataki msisitizo utakatifu au hawataki kuiga watu waliofanya vizuri. Ebrania 13:7 hawataki kuiga waliofanya vizuri. Ebrania 13:7 hawataki kuiga watu waliofanya vizuri. Yani Mungu atusaidie kwa kweli. Waimbaji hao. 13 mstari wa 7 inasema hivi. Mstari wa 7 unasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, jiigeni imani yao. Hapa manake walioongoza, hapa manake mtu yoyote ambaye umevutiwa kwamba huyu anaimba, huyu anasifu vizuri, jifunze vitu vyema, uige mwisho wake. Yani kadri anavyoendelea vile vitu vyema vyote vichukue. Kwa hapa tunasisitiza utakatifu wenyewe, wasisitiza utakatifu, cha msingi wewe umeingia, unajimba, unajiita mwimbaji na wewe nakwambia umetulia na kasidi kako. Tuige mambo mema. Waimba kwaya wengi hawataki kuiga waliofanya vizuri, wanataka kuiga wanaokurupuka wenye sifa nyingi, sifa za ua. Jamaa mmoja alisema kama hujawahi kula wali muda mrefu yani fanya utaratibu, jifanye kama wewe wali hulagi hivi, yani ule taratibu, kwa sababu anasema ulimua sefu kwamba unaweza ukakukaba, unaweza ukaingia kwa spidi humo ndani bila kuiga mtu yoyote, usio na msimamo wote, ukafika ukaishia katikati, kwa sababu utakapogundua kwamba maji yako shingoni ulishazama tayari. Twende lingine, hakuna masharti, hawana masharti yote ya kimaadili. Na maanisha kwenye kuvaa kwao, kwenye nywele zao, kwenye sura zao, kwenye mafuta ya kupaka, kwenye kucha, kwenye kope, kwenye kamdomo. Yaani wewe hawana kabisa. Unakuta amepiga lipstick si lipshine, amepiga macho mekundu si amekuwa meusi, kapiga minywele fulani kaweka eneo katoboa, nakwambia bangili tatu nne kaweka, nakwambia kasuka, wanasema twende kiliani, twende msibani, kapindulia huku hivi, siku nyingine likikapu, zingine likikaa usoni hivi, anajikumuta hivi, anajifanya hivi, anajifanya hivi. Hawana utaratibu wa kimaadili, hawana kabisa, hawana. Ebrania 13:7 hawaigi, yani hawana. Ebrania 13:7 ile ile, hawataki vitu vya kuiga vile vyema, maadili hawana. Petro wa pili 1 mstari wa pili pale, mstari wa 12 pale, kasome pale. Kasome pale uone mambo ya utakatifu yanavyozungumziwa pale. Kasome Danieli 12:3 pale uone watu ambao walijizatiti na kwambia. Lingine wenyewe mtu ili aimbe vizuri kwenye kwaya au kwenye kasidi kake, sauti na step tu. Yaani akiwa na, ndio maana watu wengine hawajui step, wanakodi wanaita step show sijui. Akiruka luka na kwambia, akiruka luka, akiruka luka, akiruka. Na kasauti kakubadilisha kakutuni. Akipiga kawimbo hapa nakwambia, wanasema huyu ni mwimbaji, anaingia. Anadanganya na sauti, anadanganya na step, lakini kiukweli uimbaji haumo. Kumbe ni uvivu wa kazi, uvivu wa kazi. Asiyefanya kazi, Thesalonika wa pili sura ya 3 pale. Asiyetaka kufanya kazi asile. Wenyewe wanataka kwenda kuimba kwaya, nayo ni wanasema ni kazi ili wapate hela humo ndani. Hey, Mungu atusamehe kwa kweli.
Sababu nyingine wanataka kusifika. Wanataka kusifika. Wanataka kusifika. Mathayo 5:16. Mathayo 5:16. Ngoja nisome hii bwana, asije akasema huyu jamaa maandiko tu. Mathayo 5:16. Mathayo 5:16 inatuletea kitu fulani hapa. Mathayo 5:16 inasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo hapa hiyo sentence imesema kwamba wanataka kusifika. Hapa inatakiwa Mungu asifike kwa kile unachokifanya. Tunakusifu wewe ndio, lakini tunasifu ukuu wa Mungu ulioko ndani yako. Ili huyu mtu akisikia ule wimbo au amesikia sauti ya Mungu ikimuonya, ikimrekebisha. Kwa hiyo waone utukufu wa Mungu, yani kupitia haya matendo waone Mungu yupo kweli hapa, Mungu yupo. Haya bwana, ngoja nimalizie la mwisho. Karibu la mwisho. Wanadhani ndio kumcha Mungu. Wakiimba kwaya, wakijifanya waimbaji wanaimba kwaya, wanadhani ndio kumcha Mungu. Akisha imba imba, akarekodi kabiti kamoja tu. Akishika kale ka flash na CD, anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, anatuma taarifa kwenye redio, kwenye simu, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, niko tayari kwa mialiko, jamani mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaimba. Kumbe kipindi kingine chote ulikuwa hufanyi chochote. Yaani wanadhani ndio kumcha Mungu akiimba. Si kweli. Hiyo ni sehemu kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Lakini huyu anayeingia humu ndani kwamba ili yeye adhani ndio kumcha Mungu pekee. Kumcha Mungu ambako kubadilishi wewe mwenyewe, huko sio. Umeona watu wengi wakishakuwa na VCD hawatulii kabisa. Mhubiri 7 pale 14 nasema mwana hutulia nyumbani siku zote, bali mtumwa hurukaruka. Kwa hiyo waimbaji wengi wakishavuma vuma kidogo tu, hapatikani kanisani. Yaani hapo mchungaji, niko Mbeya, niko Arusha, kuna kongamano Mwanza, Dar es Salaam, kuna mashindano Kigoma, hajakaa vizuri kwa Mtwara. Ndio unasikiaga oh, anavuma kama nani. Anakuwa hana makao basi, hana mchungaji, mwisho wa siku anapotelea popote pale. Waswahili wanasema anasema nzi akiacha ujinga anaweza katengeneza asali. Yaani nyuki huwa anatembea kwa target, anaenda kuchukua ua lile, anachukua pale, anachukua pale, anatengeneza asali. Lakini nzi yeye ni popote tu, ndio maana yeye atengeneza chochote. Kwa hiyo mwimbaji akiwa kazi yake yeye anafikiri kumcha Mungu kwa kuzurura, yuko kule, yuko kule, yuko kule, hakuna sehemu anayofundishwa na kusimamiwa. Kwa kweli hapo hapo ni swala lingine. Niongeze ya mwisho kabisa jamani, mwisho kabisa. Ya mwisho kabisa ina kichekesho ila ina ukweli fulani. Watu wengi wanaingia kwenye kwaya au kuwa waimbaji kwa sababu unajua ukishakuwa mwimbaji unapata wachumba haraka haraka, wale wanapokupigia simu, bwana tumeona CD yako, bwana mimi nataka nikusupport huduma yako, nataka ni promoter wako, nikudhamini, nitakulipia chakula, nitakuletea gari, nitakusafirisha kwa gari. Wanadhani ndio yani hiyo ni njia, hiyo sentensi inasema ni njia mkato hasa kwa mabinti kutaka kuolewa haraka haraka. Kwenye kwaya unakuta mabinti wamejaa hivi, si wakatai wala si wachukie. Ni watu ambao ni wengi tangu siku nyingi, si wanaume tushaanza kuchinja chinja tangu zamani. Kipindi kile Yesu anazaliwa tushachinja chinjwa sana na kina Musa kipindi kile wanachinja chinjwa sana. Kwa hiyo wenyewe wakishaingia kule, wengi nimekuta, huo utafiti nimefanya siku nyingi tu, sehemu nyingi tu. Ukiona kwaya ina msimamo wa maombi, masharti ya kimaadili, wanaiga yaliyo mema, hiyo kwaya inakuwa na wachache. Ila hakuna ya masharti, mimi nakwambia utakuta wamejaa wengi, na wengi pale wanaingia pale waimbe imbe. Kisha sikia anaimba imba kidogo, unasikia msichana yule kachumbiwa, mara oh mara oh mara oh, kule kachumbiwa, harusi, kishafunga ndoa, kimya humuone tena kwenye kuimba huko. Kwa hiyo kumbe lengo lake anataka tu akaimbe pale ili aonekane kwamba yeye ana huduma, anamtumikia Mungu, kumbe ana lengo lake tu ili aolewe. Kishaolewa kimya. Niliona sehemu fulani yani mabinti tu wakisha kaa wakisisitiza kwenye vyama vya vijana tu, jamani kuna kuimba mkitaka, wakishaingia tu kule tayari, yani mwaka mmoja hauvuki, ushasikia tayari kuna kijana kamuona kule. Mambo yameshakaa vizuri. Mungu atusaidie sana. Hebu malengo yawe kinyume na haya. Malengo yote ya kuingia kwenye kwaya, malengo mema, ili Mungu atukuzwe, uweke alama hata kama utaondoka utahamia sehemu nyingine, uweke alama. Mungu awabariki.
Ni Hagai Kamsamba City. Asante, Mungu akubariki sana. Mtoto wa Simba ni Simba. Amen.